Mtazamaji wa Manara TV, jambo kubwa ni kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga Afrika dhidi ya USM Alger. Kumbuka ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho. Mchezo huo unapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo nimetoka kukuambia. Sasa leo hii tuko hapa mitaa ya Faya Kariakoo hii. Tumekuja kuzungumza na wadau wanachama wa soka wazungumzie mchezo huo. Wao wamejipangaje kuhakikisha kwamba kesho wanaibuka katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, lakini pia na watani nao wanazungumziaje fainali hiyo. Mimi ni David Felician, tumekuja hapa kuzungumza na wadau wa soka. Karibu. Nimetoka kukwambia kwamba tumekuja kuzungumza na wadau wa soka, wanachama Simba, wanachama Yanga Afrika. Kesho jambo kubwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa. Ukiangalia pembeni yangu, rangi ya jezi inakuambia, inazungumza nini kesho kinakwenda kutokea. Naanza naye hapa atuambie fainali yake kesho kwa mara ya kwanza Tanzania tukiipokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Historia inakwenda kuandikwa. Yeye kama Yanga Afrika wanaipokeaje fainali hiyo? Jina lako lakini tuambie tamba na Yanga yako. Karibu.
Okay, mimi naitwa Msele Misa. Nimetoka Uingereza kwa ajili ya mechi hii kubwa ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea Tanzania hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kesho ni ushindi, sina goli 3. Yes.
Yaani umeanza moja kwa moja, kesho ni ushindi, sio chini ya goli 3.
Kwa 3-0. 3-0.
Umesafiri kutoka Uingereza maalum kabisa kwa ajili ya hii mechi.
Yeah. Ndio.
Kule Uingereza mlikuwa mnaambiana nini kabla hujaja hapa?
Kule Uingereza ile mechi inazungumzwa sana. Tofauti na hapa watu walivyokuwa hawajui. Ni mechi kubwa sana. Kwa hiyo kesho nchi itasimama.
Ndio.
Na Jumatatu huenda tukapata holiday hapa ya mapumziko.
Ndio.
Ya kufurahia ushindi. Yeah.
Ulipotaja jina Uingereza, ninaamini kuna wengine watakuwa wameshtuka sana.
Ndio.
Na wengine wanaamini labda pengine mtu ukiwa Uingereza ufuatilii Tanzania. Kwa kuwatoa wasiwasi, waambie Uingereza pia kuna mashabiki wa Yanga wanafuatilia kesho.
Yeah, ndio wengi wapo wengi sana wanafuatilia hiyo. Na wengine bado wanakuja, Wanasafiri na wengine bado hawajapata tiketi.
Wanasafiri kutoka Uingereza.
Kuna watu kutoka Canada, kutoka Uingereza, kutoka kila sehemu duniani. Kwa hiyo watu wengine tiketi wamekosa, hawajapata.
Pia kuhakikishia kwamba sisi wana Simba kama wana Simba tuko bega kwa bega.
Bwana samani Upuju, naomba tiketi moja kwa shabiki wa Simba. Kwa sababu ya uzalendo wake, sisi Manara TV tunampatia tiketi kwa ajili ya kesho kwenda kuishuhudia mechi. Bwana, tiketi yako bwana hii hapa bwana. Utapata jezi?
Jezi. Nashukuru sana.
Bwana,
Nikisema
kwa sababu ya kumpa tiketi ameonyesha uzalendo. Yeye anasema yeye kupenda kwake Simba alikuwa anasubiria fainali tu, na sisi tumempa tiketi bwana, awe miongoni mwa hiyo fainali. Haijalishi kwamba tiketi zimekwisha, lakini sisi tumeitoa kule kule Salamanda.
Kwa mpira wa kesho, mimi niko upande wa Mwarabu. Niko upande wa Mwarabu.
Huyu tunamnyima tiketi au tunafanyaje bwana? Mpe tiketi.
Mimi niko upande wa Mwarabu.
Wewe mpe tiketi. Mpe tiketi. Wewe mpe tiketi.
Mimi niko upande wa Mwarabu, nitavaa kanzu kwenda kushangilia Mwarabu.
Mwarabu.